Leo nitazungumzia kabila maarufu sana kwa ufugaji ambalo ni kabila la Kimasai. Kwa hakika Watanzania na Wakenya wanafahamu fika habari za Wamasai. Ni moja ya kabila ambalo linapatikana katika nchi ya Tanzania na Kenya, hasa upande wa kaskazini. Mimi naitwa Janet Leonard. Kiasili kabila hili linatokea upande wa kusini mwa nchi ya Sudan, yani Sudani ya Kusini, kaskazini mwa nchi ya Kenya kwenye maeneo ya Ziwa Turkana. Wamasai huamini katika Mungu anaitwa Nkai, japokuwa hawana uwezo wa kujua umbo wala nia yake. Uwepo wa imani za Kimasai za kijadi unajidhihirisha hasa katika wakati wa majanga na kujitoa muhanga kwa kabila hilo. Sanaa ya maonyesho katika jamii ya Wamasai huzingatia sana mapambo ya mwili na shanga ambazo huwa huvaliwa na mashujaa. Mapambo haya yanaonyeshwa sana katika muziki na ngoma zao za mashindano ambazo ni maarufu sana katika jamii yao. Wamasai wana uwezo wa kugundua magonjwa na sababu za mikosi, basi kutokana na hivyo hutoa dawa na tiba mbalimbali za kiutamaduni. Wamasai hawana utamaduni wa kufanya misiba na pia imani za Kimasai zinaonyesha kwamba hawaamini katika maisha baada ya kifo. Mavazi hutofautiana kadri ya umri, jinsia na mahali, na kunyoa kwa Wamasai ni kawaida baada tu ya kubalehe. Hiyo huwamaanishia mwanzo mpya kutoka sura moja ya maisha hadi nyingine. Wapiganaji tu wanaruhusiwa kuwa na nywele ndefu. Wamasai hula nyama, maziwa na damu ya ng'ombe, lakini kwa sasa chakula kikuu cha Wamasai ni maziwa ya ng'ombe na unga wa mahindi au ugali. Kutoboa masikio ni kawaida kwa Wamasai, na vifaa wanavyotumia kutobolewa masikio ni kama vile miba, sehemu ya jino la tembo, mawe na idadi yao wanatoboa, ila kwa sasa idadi hiyo inapungua kwa sababu ya elimu inayotolewa, yani teknolojia.